Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Timu ya soka ya Simba inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania almaarufu kama Vodacom Premier League, hatimaye siku ya leo imeweza kusema listi ya wachezaji ambao wataachwa katika kikosi cha Simba, ambapo tunaona timu hiyo kwa sasa inaelekea katika maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu, pia inaelekea katika maandalizi ya msimu wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini kama kawaida tulisikia Haji Manara alipokuwa akifunguka katika kipindi cha Wasafi na kusema kwamba kila timu lazima itafanya usajili na kuna baadhi ya wachezaji basi wataweza kuachwa katika timu. Kwa hiyo kutokana na maneno hayo, basi timu ya soka ya Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri, pia kuna wengine hawakufanikiwa kuonyesha kiwango kizuri, japokuwa Simba tunaona most of them, yani katika wachezaji wote basi tunaona wengi wanajitahidi kiukweli, na ndio maana timu hiyo kwa sasa ina mafanikio makubwa hususan katika suala la kupata matokeo uwanjani. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kuletea listi ya wachezaji ambao wataachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba kabla ya msimu mpya kuanza. Wengine wanaweza wakatolewa kwa mkopo, wengine wanaweza wakauzwa moja kwa moja. Tukienda kuanza basi kwa upande wa safu ya ulinzi, basi ataweza kuachwa ni Beno Kakolanya, ambapo tunaona kwa sasa Beno Kakolanya ni moja kati ya magolikipa hatari sana, lakini unavyoambiwa kutokana na competition ya namba, yani changamoto za namba pale katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo yeye anachuana vikali na golikipa namba moja anayefahamika kwa jina la Aishi Manula. Basi golikipa huyu kwa sasa anawindwa vikali na klabu ya Azam FC inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Ikumbukwe golikipa huyu alitokea katika klabu ya Yanga na kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini mwisho wa siku akakutana na changamoto ya namba, japokuwa ana uwezo mkubwa, lakini unavyoambiwa kuna tetesi kwamba golikipa huyu ataachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiachana na golikipa, basi mchezaji mwingine ambaye ataachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba huyu si mwingine ni Haruna Shamte, ambapo Haruna Shamte anacheza katika safu ya ulinzi wa pembeni, yani fullback namba 2, ambapo tunaona beki huyu hajawa na mafanikio mazuri sana akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mashabiki wengi hawamkubali kivile kama anavyokubalika Shomari Salum Kapombe kwa upande wa fullback namba 2. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake alichokionyesha, basi beki huyu anaofahamika kwa jina la Haruna Shamte naye pia ni miongoni kati ya wachezaji ambao wataachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa upande mwingine basi ni fullback namba 3 anayefahamika kwa jina la Gadiel Michael. Gadiel Michael ikumbuke kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri katika msimu uliopita akiwa akiitumikia klabu ya soka ya Yanga, yani katika msimu wa mwaka 2018-19 ikampelekea mpaka kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, lakini katika kikosi cha Simba Gadiel Michael hajaweza kuonyesha kiwango kizuri kama ilivyostahili, ambapo kwa sasa anakutana na upinzani mkali kutoka kwa mchezaji wa Kitanzania mwingine anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo anacheza namba moja, lakini mara nyingi akicheza Tshabalala huwa anafanya vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa Gadiel Michael, ambapo naye mwenyewe kwa sasa anataka kupata nafasi yani ya kudumu, awe na uhakika wa kucheza mechi mwanzo mwisho kama alivyokuwa Yanga. Kwa hiyo kutokana na upinzani huo, basi Gadiel Michael naye pia atafungasha vilago vyake katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Gadiel Michael ni beki wa katikati. Hapa tukienda kumwongelea beki anayefahamika kwa jina la Tairone Santos, raia kutokea kule Brazil ama Brazuca. Fahamu kwamba Tairone Santos ni moja kati ya usajili uliofanywa katika kipindi cha kiangazi, yani usajili mkuu, ambapo beki huyu alitokea Brazil moja kwa moja na kuja Tanzania, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kuonyesha kiwango kizuri. Tunaona hata katika first 11 mara nyingi hatumiki sana katika mechi muhimu. Tunaona watu wanaotumiwa katika safu ya ulinzi wa katikati ni beki anayefahamika kwa jina la Kennedy Juma. Pia tunaona kuna mchezaji mwingine anafahamika kwa jina Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni, ndio mara nyingi huwa wanatumika katika safu ya katikati. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo, basi unamwambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Tairone Santos naye pia atatemwa ama ataachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba katika msimu mpya, ambapo tunaona timu hiyo inajiandaa katika mashindano matatu, yani klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu nchini Tanzania, pia wanajiandaa katika mashindano yale ya FA, yani Azam Federation Cup.
Achana na Tairone Santos, basi beki mwingine ambaye amekuwa ana kiwango kizuri, lakini naye pia kwa sasa anastahili kupata timu ya kucheza ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusufu Mlipili. Yusufu Mlipili ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana umri mdogo kwa sasa wanastahili sana kupata timu za kuchezea, na anatamani sana kupata namba ya kudumu katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Tunaona ni mmoja kati ya mabeki ambao wanakubalika sana japokuwa hapati sana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kutokana na hiyo basi tunaambiwa Yusuf Mlipili kwa sasa anataka aondoke na kwenda kujitengenezea ufalme wake katika timu yoyote ile ambayo atakayoipata, kwa sababu beki yule kwa sasa anastahili kucheza kama walivyo mabeki wenzake wadogo kama kina Bakari Nondo Mwamnyeto. Kipindi alivyokuwa Coastal basi huwa anacheza, lakini kwa sasa Mwamnyeto yuko Yanga. Kwa hiyo mchezaji huyo anataka kupata namba ya kudumu. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo ambayo anakutana na upinzani wa Pascal Wawa pamoja na Nyoni katika kikosi cha Simba, basi beki huyu ataaga na kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Kiachana na mchezaji huyo anaofahamika kwa jina la Yusuf Mlipili, mchezaji mwingine ambaye kwa sasa amehusishwa vikali kuondoka katika klabu ya soka ya Simba ni Rashidi Juma. Watu wengi wanamfahamu kiungo huyu kiraka ambaye amekuwa na mafanikio mazuri sana akiwa na umri mdogo katika klabu ya soka ya Simba. Basi Rashidi Juma naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Katika safu ya kiungo tena pale tunaona wachezaji kama Shiza Ramazani Kichuya naye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wataondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo tunaona kiungo huyu ambao kiungo mshambuliaji hajapata namba ya kudumu katika kikosi cha Simba, ambapo tunaona ameweza kusajiliwa katika kipindi cha majira ya joto, yani ameweza kusajiliwa katika usajili mdogo, lakini mpaka sasa hivi ukiangalia hajacheza hata mechi 5 katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo inaonyesha hana umuhimu katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unaambiwa Shiza Ramazani Kichuya naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao watatemwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiachana na Kichuya, basi mchezaji mwingine ni Ibrahimu Ajibu Migombe. Ibrahimu Ajibu Migombe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaikubali sana timu ya soka ya Simba, japokuwa hapo awali tuliona aliweza kucheza Simba, mwisho wa siku akaja akaondoka na kwenda Yanga, lakini sasa yuko Simba. Lakini pale Simba jamani, ukiangalia kuna ushindani wa namba sana. Ukimwangalia mtu kama Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye kwa sasa anastahili kupata timu ya kucheza, yani apate namba ya kudumu ya uhakika kama alivyo mchezaji tuseme Miquissone pale Simba ana uhakika wa kucheza. Kwa hiyo kutokana na issue basi tumemwona Ibrahim Ajibu amefunguka na kusema kwamba kwa sasa soka la Bongo basi anatamani kwenda kutafuta maisha ya nje, yani kwenda kujaribu kucheza katika timu nyingine za nje, yani nje ya Tanzania. Ndiyo mambo hayo ya Ibrahim Ajibu. Ukiachana Ibrahim Ajibu, mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali kuondoka katika klabu ya soka ya Simba ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Sharif Eladin Shiboub. Sharif Eladin Shiboub ni mmoja kati ya viungo hatari sana. Msudani huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wame kwenye rada za kuachwa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia pale safu ya viungo Simba wanataka wasajili wachezaji wengine. Pia tukiangalia Shiboub ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri kweli. Ukiongelea ma midfield ambao wazuri katika Afrika Mashariki, hutoacha kumtaja Sharif Eladin Shiboub akitokea Sudani. Msudani huyu kwa sasa amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Na ukiachana hiyo basi ni kwamba tunaona ni moja kati ya wachezaji ambao wanastahili kupata nafasi ya kucheza na mwanzo mwisho katika kikosi ambacho atakipata. Kwa hiyo ukiachana hiyo basi leo siku ya leo tumeweza kuletea listi ya wachezaji ambao wataachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, tukiweza kuanzia kwa Beno Kakolanya, Yusuf Mlipili, Ibrahim Ajibu, Shiza Ramadhani Kichuya, Haruna Shamte, Tairone Santos, Gadiel Michael, Sharif Eladin Shiboub pamoja na Rashidi Juma. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie, je, ni mchezaji gani katika kikosi cha Simba anastahili kubaki katika watu tuliotaja? Ni Ibrahim Ajibu, tuambie. Ni Gadiel Michael, tuambie. Ama ni Msudani, ama ni Tairone Santos? Tudondoshee hapo maoni yako katika session ya maoni, na unashauri vipi katika usajili wa sasa hivi? Je, Simba wasajili wachezaji wa aina gani, wenye majina makubwa ama wachezaji wa kawaida tu wenye uwezo? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.